Msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania Billnass pamoja na Nay wa Mitego wameingia kwenye beef kubwa sana, ambapo kupitia kipindi cha Planet Bongo East Africa Billnass aliweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yamewashangaza Watanzania wengi na watu wengi pia wametafakari na kusema kwamba ni kama Nay wa Mitego hakuweza kutumia ungwana katika kila ambacho Billnass aliweza kukisema. Billnass amefunguka kwamba mpiga picha wa Nay wa Mitego alifanya naye kazi na baadaye msanii wa Nay wa Mitego akaja akasema kwamba alipoteza wallet ambayo ilikuwa kwenye gari ya Billnass, na akampigia simu pia Billnass na kumwambia kwamba ameisahau wallet yake katika gari lake, na Billnass akamwambia kwa sababu hajapakia mtu yoyote basi wanaweza wakakutana na akaweza kukagua kwenye gari ili kuweza kuipata wallet hiyo, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, na mwisho wa siku akajikuta anapelekwa kituo cha polisi kama ambavyo amezungumza kupitia kipindi cha Planet Bongo cha East Africa na kusema kwamba behind ya hayo yote ambayo alikuwa akitokea, Nay wa Mitego ni mtu ambaye alikuwa ana push. Baada ya mpiga picha kuja kwenye gari ya Billnass na kukagua, akakuta kwamba ile wallet haipo, na Billnass alimuuliza ni kiasi gani cha pesa ambacho mshikaji alikuwa amekiweka kwenye wallet, na jamaa akasema ilikuwa ni kama 150,000 hivi. Sasa Nay wa Mitego akawa amemcheki Billnass na kumwambia kwamba arudishe pesa ya bwana mdogo kwa sababu anaamini kwamba hiyo pesa hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameichukua tofauti na Billnass, na Billnass alichukulia kwa udogo zaidi, lakini mwisho wa siku Nay wa Mitego akaamua kulipeleka kwa ukubwa zaidi mpaka akaamua kumshtaki Billnass, na Billnass mwisho wa siku akalipa sio chini ya milioni 1 kwa sababu alimpatia mpiga picha 500,000, lakini pia akatoa kwa polisi pia pale kituoni kama 500,000. Lakini cha ajabu ni kwamba Nay wa Mitego kumbe alikuwa na connection ya mtu mmoja mzito sana, ambapo simu ilikuwa ikipigwa kwa huyo mtu na ambapo ilimlazimu Billnass kwamba aweze kushikiliwa kwanza kaya rumande. Sasa Nay wa Mitego ujumbe huu aliuandika kwa msanii Billnass baada ya mahojiano ambayo yamefanyika pale East Africa katika kipindi cha Planet Bongo na kuandika, msanii mjinga ambaye anapenda kutrend kwa style yoyote ile, aya acha nikupe unachotaka, wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi, nina kazi nyingi za kufanya, nianze kwa kugandamiza wewe, ungekwenda jela mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi, kitu ambacho kimemuumiza sana Billnass. Na Billnass alisema kwamba yeye kama angekuwa anafanya hivyo vitu basi angefanya kipindi kile ambacho alikuwa anajitafuta, lakini sio kipindi hiki cha sasa ambavyo amejipata. Baba Levo pia amemponda sana Nay wa Mitego na kumwambia kwamba amekuwa akiishi kama Mario, akilelewa sana. Lakini pia mambo yamekuwa ni mengi sana huko kwenye comment, lakini pia watu wamekuwa wakimlaumu Nay wa Mitego kwa kile ambacho amekifanya. Sasa wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kulingana na kile ambacho amekiandika True Boy Nay wa Mitego kwa Billnass kufuatia issue ambayo imeanza kama masiara tu, lakini kwa sasa hivi imekuwa kubwa sana. Kumbe Nay wa Mitego alimshtaki Billnass kwa kufuatia ile haki ya mpiga picha wake ambayo aliona kama imepotea hivi. Hii ni ADG, tunaweza kututembelea kwenye peji zetu zote, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe kwa habari zaidi.